Lakini kikubwa nimekaa hapa Dar es Salaam. Kwanza historia yangu, nimezaliwa hapa Ocean Road. Vijana wa Ocean Road. Nimekulia Kilwa Road, baba polisi, mama polisi. Kwa hiyo nyumbani hapa nimeanzia siasa kwenye tawi Kawe, kata Kawe, jimbo la Kawe. Mwenyekiti wangu Songoro yuko hapa. Mwenyekiti wa sasa hivi wa CCM Kinondoni alikuwa Magomeni, tunajuana. Kwa hiyo nilikaa hapa Dar es Salaam vizuri na vijana wa bodaboda, mamalishe na wenzetu wa machinga. Ushauri wangu, vijana wameeleza vizuri. Niwaombe makundi haya yote tuendelee kuyakumbatia, tufanye nayo kazi. Yote hawa. Kwa mfano Dar es Salaam nilivyotoka kulikuwa na makundi mawili ya bodaboda. Kuna shirikisho na wale wengine. Mimi nikaambia vyama vyenu kule, lakini hapa tufanye kazi mpate riziki. Ningeshauri serikali ya wilaya, mkoa, muwakumbatie vijana hawa wote kwa pamoja, mfanye nao kazi kwa pamoja. Hata Mwanza watanipokea kesho, nako wana furaha kwa sababu kulikuwa na makundi ya machinga ya vyama tofauti, lakini wote kwa pamoja tunafanya kazi. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kuyakumbatia makundi haya. CCM ibaki kuwa chama cha kimbilio cha wananchi wa Tanzania. Tuwasikilize kero zao. Chama cha Mapinduzi kisiache wajibu kwa serikali tu, hata sisi. Nilipokuwepo hapa nilikuwa namuona Mzee Mtemvu anawasikiliza watu kila ngazi. Tusikilize, tusiachie serikali tu, tuwasikilize kwa sababu wanaamini Chama cha Mapinduzi kiko madarakani, wanaamini Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio cha wananchi wa Tanzania. Tusiache wajibu huo, tuendelee kuufanya kwa nguvu zetu zote. Wakati namalizia niseme, mwenyekiti wetu na rais wetu ameenzi, anatekeleza 4R. 4R. Amesema hapi. Mimi kama katibu mwenezi nawaalika tufanye siasa za kistaarabu. Tuko tayari kufanya siasa kwa kistaarabu. Tuko tayari kujibu kwa hoja. Tumejiandaa vya kutosha. Na katika eneo hili muamini mnaye katibu mwenezi, wala msiwe na wasiwasi. Niko tayari kwa mdahalo wa aina yoyote, kwa kujibu hoja, kukihami Chama cha Mapinduzi bila mashaka yoyote. Nataka kuambia upele umepata mkunaji. Upele umepata. Niko tayari kwa ajili ya kufanya siasa za ustaarabu, siasa za maridhiano, kueneza mazuri, tushindane kwa hoja, sio kwa vioja. Kwa hoja mimi niko tayari, ila kwa vioja sipo. Nitakuwa kwa hoja. Hoja hii tumefanya hivi, hoja hii tumefanya hivi, niko tayari katika hilo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.